Bwana mambo vipi? Ni Sultan Uwezo hapa. Mimi ni shabiki wa soka kama ulivyo wewe, na leo niko mbele ya kamera yako hapa nikitaka tujadili kitu kimoja. Tunajua kwamba soka la Tanzania kwa sasa limekuwa. Tunapozungumzia soka la Tanzania kukua, tunazungumzia vilabu vya Simba na Yanga, ambapo kwa msimu huu wa 2023 na 24 timu hizi zinatuwakilisha kimataifa kunako michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wote kwa pamoja wamefanikiwa kuvuka hatua ile ya mchujo na kuingia hatua ya makundi. Kila mmoja ana matumaini ya kwenda mbele zaidi, lakini mashabiki wa timu ya soka ya Simba wao wanatamani kuona timu yao ikitoka ile hatua ya robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana mpaka fainali kabisa. Hayo ndio matarajio yao, lakini wao Yanga wanasema hawana cha kuwadai wachezaji wao kwa sababu lengo lilikuwa ni kuingia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa. Kinachofuata ni kwamba wanakwenda sasa kuandika historia mpya ya kutoka katika ile hatua ya makundi na kuingia katika hatua ya robo fainali iwapo watazichanga karata zao vizuri. Sasa vipi pale ambapo timu ya soka ya Yanga itamtangulia Simba kuvuka na kuingia hatua ya nusu fainali? Mashabiki wa timu ya soka ya Simba watasemaje? Viongozi wa timu ya soka ya Simba watasemaje? Vipi kuhusu furaha ambayo watakuwa nayo mashabiki wa Yanga? Kuna la kusubiri. Swali langu ni moja, kati ya Simba na Yanga ni nani anakwenda kuwa wa kwanza kuingia katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika? Ni nani anayekwenda kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuingia kwenye kitabu cha Shirikisho la Soka barani Afrika CAF na FIFA pia kuandikwa kwenye ramani sasa ya soka barani Afrika? Hapa namaanisha kuwachabanga vigogo wa soka barani Afrika. Jamani ye, najua tuna hamu kubwa sana. Tuishie tu kusema kwamba jibu hayo maswali yangu kwa kucomment hapo chini, lakini nikuombe tu usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Sultan Uwezo. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya kukujulisha kwamba sasa kuna madini mapya yametupiwa kunako chaneli yetu. Lengo ni kuzungumza michezo, lakini wakati huo huo kuna madini ambayo tutakuwekea kunako chaneli yetu ya uchambuzi wa soka kutoka kwa underground mchambuzi Katoto Mchambuzi, binti anayechipukia kunako anga la uchambuzi wa michezo. Humo nondo zake zinakwenda kuanza soon. Kaa kwa kusubiri. Fuatilia akaunti yetu ya Instagram kwa jina la Sultan Uwezo Media, pia chaneli yetu ya Sultan Uwezo. Hapo utapata madini ya kutosha kutoka kwa huyu binti. Ni kipaji na ni lulu kwa nchi yetu ya Tanzania. Nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki. Jibu swali langu, usijisaulishe.